mwanadamu asikitenganishe. Kuzimu nikaona mtu ananena kwa lugha. Nikasema, unawezaje kunena kwa lugha kuzimu na moto hauzimiki? Bwana Yesu akasema, muulize kilichomleta hapa. Nikamwambia, uliletwaje kuzimu? Akasema, nikiwa duniani sikunena kwa lugha na sikuwa na hukumu, lakini nilipoanza kuhukumu wachungaji wengine wanaonena kwa lugha, nikiwaona na wahukumu. Kwa vile niliwahukumu wachungaji wengine wakinena kwa lugha, ndio maana niko hapa. Nikasema, mchungaji, kwa nini ulifanya hivyo? Nani alikuokoa? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu anamfanya mtu awe na hatia kabla ya kuokoka. Kabla hajajibu akavutwa tena kuzimu. Kisha nikaona watu wanainamisha vichwa vyao, wako wengi. Bwana Yesu alipotaka nione watu fulani, alifungua tu mkono nikawaona. Hao watu waliinama chini, lakini maumivu yao yalikuwa makali sana. Nikauliza, ninyi ni nani? Hawakuweza kujibu. Bwana Yesu Kristo akasema, hawa ni manabii wa uongo. Mathayo 24 mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nisikilize. Walikuwa wakiinamisha vichwa vyao, wakasema ni shetani aliwadanganya, ndio maana sasa wanamuinamia. Bwana Yesu akasema, nilipowaita hawakuwa waongo, walipoasi ndipo wakaanza kudanganya. Akasema, unawaona? Akasema kuna baadhi yao unawaona hapa wana chatu katika madhabahu zao, dragon, wajawazito, kibiongo. Wachungaji hawa wamezika madhabahuni ili wapate pesa. Wanatafuta pesa katika huduma takatifu niliyowaitia. Unaweza kuwaona kuzimu. Hakuna sehemu mchungaji wako anashindwa kwenda duniani kutengeneza pesa, kutafuta nguvu kwa ajili ya huduma takatifu niliyomwitia. Akasema, nakwenda kukupa sehemu tatu tu. Ya kwanza India, ya pili Ghana, ya tatu Jebude. Nikasema, Bwana Yesu Kristo, unajua Jebude? Akasema, nimeumba ulimwengu wote, kila mtaa, kila barabara, kila sehemu nazijua zote, na ndiyo maana kila mahali unaposimama kuomba nipo hapo. Kwa hiyo zitambue. Akasema, napokuita kama mchungaji, unapoanza unakutana na jangwa. Unapokutana na jangwa, unatembea kwenye jangwa. Nikasema, Bwana, jangwa sielewi, ni siku ya kupanda kanisa nyikani? Akasema, jangwa ni wakati mgumu. Akasema wakati mgumu katika huduma, mchungaji atafunga na kuomba, ataenda mlimani, ataita watu, atatembelea, kanisa litakuwa. Lakini anapotoka jangwani na kufika Kanani, anafikia urithi wake. Lakini hawa hawakusubiri, walianza kwenda sehemu moja hadi nyingine. Ndio maana nikakuleta hapa. Mambo yote uliofanya duniani wamekudanganya. Unahitaji kujua kanisa la Yesu Kristo. Unahesabu 1 2 3 na unafurahia hilo na unakwenda kuzimu. Ngoja nione namna navyoweza kukusaidia uepuke kuzimu. Nikaona wachungaji kuzimu ambao bado wako hai, wako kuzimu. Hawa hawakuwa wanapata maumivu, walikuwa wanatembea tembea tu. Nikamuuliza Bwana Yesu Kristo, hawa ni nani wanaotembea? Akasema hawa ni wachungaji, bado wako duniani, roho zao hazijaungana nao, na ndio maana hawalali. Nikauliza, mtu ambaye hajafa anawezaje kuwa kuzimu? Akasema Biblia inasema wamekwisha hukumiwa. Akasema wameshaamua, hakuna kitu utawaambia wabadilike, wana pesa ambazo baba yao shetani amewapa. Akasema ujumbe huu wa ulimwengu naokupa, hawa wachungaji hawatakuruhusu kuingia makanisa yao, kwa sababu kama utaingia patatokea mabadiliko. Akasema lakini simama. Nikasema nitafanyaje? Kila ninapotaka kuuliza swali, Bwana Yesu anasema ndio maana uko hapa. Kisha nikaona watu kuzimu, nyuso zao zinang'aa kana kwamba kuna umeme hapa. Nikauliza hawa ni nani? Vipaji vyao vinang'aa. Bwana Yesu Kristo akasema, akawafunua walikuwa wengi. Akasema hawa ni watu ambao kabla hawajaomba wataangalia mwezi, wataangalia nyota. Akasema Kumbukumbu la Torati 4:19 inawahukumu. Nilisema kwamba utaona mwezi na nyota ukitazama juu, lakini usiiname na kuziabudu. Kisha nikaona watu kuzimu wamevaa misalaba mirefu. Msalaba unawezaje kuingia kuzimu? Bwana Yesu akasema uliza, watakuambia. Nikasema nini kilikuleta hapa? Kwa nini umebeba msalaba wetu kuzimu? Nasikitika, tafadhali niombee kwa Yesu. Nilikuwa baba padri, niliwaambia watu sijui mke, wakati nilikuwa na wake na watoto nje. Nilipokuwa madhabahuni nilikuwa mnafiki, ndio maana niko hapa. Nikamwambia, ha, uliamua uwe kama Mtume Paulo usioe kabisa? Yesu alipofanya hivi, nikaona pia masista waliosema ni bikira. Bwana Yesu akasema, sikusema mtu asioe au asiolewe, nilisema ili kazi yangu iende, kila mtu awe na mwenzi wake. Walikataa wenyewe ndoa na hawakutunza ahadi zao, ndio maana wako hapa. Nikasema, Bwana, tutaponaje? Akasema, ndio maana uko hapa, utakaporudi nyumbani. Nikasema, Bwana, hujaniambia nilichotaka kusikia.
Kwa nini kuna wanawake wengi kuzimu? Kwa nini kuzimu ndio mbingu ya wanawake? Kwenye kanisa duniani kuna wanawake, ukiingia kanisani wanawake wengi, lakini mbinguni hakuna kuzimu. Tafadhali naomba nijue. Akamuita mwanamke mmoja aje aongee na mimi. Mwanamke akaja, lakini sikujua kama ni mwanamke. Alikuwa hana nyama katika mwili wake, alikuwa na nywele kidogo sana ambazo zilikuwa mahali hapa. Alikuwa anakuja anafanya mikono namna hii, mwagia maji kichwani, maji kichwani, maji kichwani. Nikasema, nini kilikuleta hapa na nywele ziko wapi? Akasema, tafadhali nisaidie kumwomba Bwana Yesu. Nilipokuwa duniani sikuamini kwamba mwanamke mwenye suruali ni dhambi, kwamba rangi mdomoni ni damu ya ndugu zetu waliopata ajali za kishetani. Mwanamke alikuwa akiongea na mimi sasa. Nywele za bandia ni kichwa cha dragon, kwamba kuvaa mapambo ya vito ni ibada ya sanamu. Ndivyo vilivyonileta kuzimu. Lakini hukuja na nywele bandia. Akasema nilikufa nazo. Akasema mara nilipokuja hapa, kabla ya kuingizwa kuzimu, dragon alitoka kwenye kilindi cha kuzimu, akanishika kichwa, akavuta nywele, akavuta, akasokota, akazing'oa kabla ya kutupa kuzimu. Ndiyo maana nasikia maumivu makali. Hey! Niliposikia kuhusu mapambo ya vito, unajua nikakumbuka kuhusu mimi mwenyewe, watoto, mume wangu. Nikakumbuka kwamba nina mapambo mengi na sasa niko mbele za Bwana Yesu. Nikasema, Bwana Yesu, katika Kutoka 3:21 hadi 22, sio wewe uliyewaambia wana wa Israeli wakitoka Misri wawateke dhahabu, mapambo, fedha kwa Wamisri ziwe za wanao na wavae wana na wake zao? Bwana Yesu akacheka akasema, namshukuru Mungu umenukuu huo mstari, umsomaji wa Biblia. Akasema huo ulikuwa mwanzo wa safari. Akasema tusome Kutoka 32:1 hadi 6. Hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Unasikia hilo? Bwana Yesu akasema siku hiyo palikuwa na machozi mbinguni, kwa sababu najua ilivyo ni gharimu kuwatoa nchi ya Misri na kuwaingiza nchi ya ahadi. Akasema Mungu hakusema dhahabu, mapambo ya vito yavaliwe mwilini, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu, hata shiriki utukufu wake na mtu yeyote, wala sifa zake na sanamu. Akasema wakacheza mbele ya ndama. Akasema wape andiko hili, Isaya 3 mstari wa 16 hadi 24. Wape wasome ukirudi duniani. Wape Ezekieli 7:19 mpaka 21. Wape Mithali 6:16 hadi 19. Akasema wape Ufunuo 20:15. Akasema wape Ufunuo 21:8 na 21. Wasome wajionee wenyewe kama hayo maandiko hayapo. Kuna sababu mbili kwa nini hampaswi kuvaa vitu hivi. Moja, vinanajisi miili yenu, maana ninyi ni hekalu langu. Vitu hivi tayari ni ibada ya sanamu, hivyo nikiviona miilini mwenu ninageuka. Ndiyo maana mnasema mnaomba na Bwana hasikii. Mwili umekuwa sanamu. Hata kama nataka niwajibu mahitaji, mshtaki wa ndugu ataona, atakuja na kusema, yule mtu ana sanamu, unataka umpe baraka zako? Ni mali yangu, hivyo nitaondoa mkono wangu. Sababu nyingine ni kwamba vinawapotosha wanaume na kuwapeleka kuzimu. Sababu ya shetani kuvizalisha ni ili wanawake wavae, wanaume waone na kushawishika wapelekwe kuzimu. Yesu Kristo akaniambia wanaume wana nguvu duniani, lakini wanawake wanatumia kujipodoa, nywele bandia na suruali zao kuwashawishi wanaume. Hawa wanaume kuzimu hawakufanya uzinzi, walitamani tu. Hivyo mwanamke anayevaa suruali, mwanaume mtaani anapomuona, hata kama hakumpeleka kitandani, mwanamke anapopita kwa sababu ya maungo kuwa wazi, wanaanza kumtazama.
Mwanamke akigeuka, mwanaume anageuka. Mwanamke akigeuka, mwanaume naye. Anapoachana naye tayari ameshakufa. Akasema kama ni wewe unayepeleka wanaume kuzimu, utawafuata huko. Utawafuata huko. Ibrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Amesema nikuambie, hujafa bado, huko duniani bado kuna nafasi ya toba. Akasema mwanamke pekee kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo aliyepaka uso wake rangi ni Yezebeli. Wafalme wa Pili 9:30. Ni mwanamke pekee. Akasema chunguza, Hawa mama yako, Sara mama yako, Debora mama yako, Hana mama yako, mashemasi waliotumika na Mtume Paulo, hata mmoja hakupaka rangi uso wake. Ninakuambia wewe unayeniangalia, unapaka rangi uso wako kwa faida yako, osha uso wako mabaya yasikupate. Nywele bandia ni kichwa cha nyoka. Mara tu utakapofika mahali pale, nyoka atakuja na kuzing'oa kichwani. Lakini unao nafasi ya toba, ndio maana umepata ujumbe huu. Tunaongea nini hapa? Nilifanya zaidi yako. Nilijipodoa, nywele bandia, suruali, mapambo ya vito. Ndio maana nilipata shida mwanamke alipotaja mapambo. Niliporudi yalikuwa yamejaa, nikayatupa. Akaniambia tunapaswa kurudi kwenye uvaaji wa kanisa la Deeper Life. Yeyote anayetaka kwenda mbinguni, tuvae kama wao kimwili. Ukishaondoa sanamu za mwilini, ndipo unaweza sasa kuongelea moyo. Yapo maneno mengi. Ufunuo 19:7 na 8 anasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Nisikilize, ndani na nje, Bwana anataka uvae kitani safi, bila sanamu mwilini mwako, bila sanamu. Bwana Yesu Kristo akaniambia, sikiliza, sijawahi kusababisha ajali, iwe angani, nchi kavu au baharini. Shetani anapoona kwamba ameishiwa damu kwa ajili ya vipodozi na mambo mengine, anasababisha ajali, lakini hakuna kilichofichika mbinguni. Kila tunapojua shetani anataka kusababisha ajali, tunaachilia malaika wetu aende kwenye basi au kwenye ndege. Malaika wetu akifika pale, malaika wa shetani atamuuliza, umekuja kufanya nini? Malaika atamwambia, Bwana Yesu Kristo ametutuma tuje kuokoa Kristo kwenye gari hili, basi hili, baharini au kwenye ndege. Anasema hakuna vita wala mapambano. Malaika wa shetani atasema, sawa, ingia basi au ndege. Wataingia. Mwanamke wa kwanza kumuona amevaa kichwa cha dragon. Malaika wa giza atasema, huyu ndiye amekuja kumuokoa, ni mali yangu. Malaika wa Mungu ataondoka aende kwa mwanamke mwingine amevaa suruali kama mwanaume. Malaika wa shetani atamwambia tena, huyu ndiye amekuja kumuokoa, angalia, ni mali yangu. Malaika wa Mungu atasema, sawa, ngoja sasa nikaangalie nione wanaume. Atamkuta amevaa mkufu na kusuka nywele. Ni huyu mwanaume umekuja kumuokoa? Kama hakuna wa kumuokoa, malaika anaondoka, ajali inatokea, wenye haki na wasio haki wanakufa. Akasema, lakini kuna wakati hata kama ajali ni mbaya kiasi gani, watu wawili au watatu wataokolewa. Anasema ukiwatazama hawana vitu vya shetani kimwili au ndani. Anasema wale wasiovaa sanamu sio waasherati, sio waovu, si mali ya shetani. Akasema unajua kwa nini wanawake ni wengi kuzimu? Alionyesha akasema, uongo mdogo kama huu, ulafi, kutosamehe, uchungu, chuki na zinaa hawataingia ufalme wangu. Akasema yote haya yamejaa kwa wanawake, sio mimi niliwapa, wameyachukua kwa shetani baba yao. Akasema kila ajali ikitokea duniani kuanzia leo, nenda madukani na kuangalia, utaona vitu vipya vinatoka, utapenda kuvichukua. Akasema ni damu ya ndugu zenu iliyomwagwa na shetani kwenye ajali ndiyo wanayotumia kutengeneza vipodozi, wanja na vyote mnavyotumia. Akasema umesikia? Kwa hiyo hauwezi kuwa mtoto wangu. Kwa hiyo waonye ukirudi kwamba mbingu ipo na kuzimu ipo kweli. Hii ndiyo fursa aliitafuta yule tajiri kwa Lazaro. Alimwomba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, mtume Lazaro aende duniani kuwaambia kuzimu ipo, mbingu ipo. Alikataliwa fursa hiyo, lakini hii fursa unayo sasa. Akasema mwonyeshe kanisa, mwonyeshe kanisa. Akanionyesha kanisa, kanisa kubwa duniani. Nilikuwa mbinguni naangalia duniani. Sunday school inaendelea, nikapelekwa kwa mzee wa kanisa, amejiandaa na ibada, yuko nje anatazama saa yake na kutikisa funguo, anamsubiri mkewe, uko wapi? Uko wapi?
Skrini ikaingia sasa nyumbani. Nikaonyeshwa mwanamke akachukua rangi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha hapa rangi, akaanza kutengeneza nywele, mume anasubiri nje. Shule inaendelea kanisani. Hatimaye akaja akaingia kwenye gari. Wakaondoka kwenda kanisani, mume akasimamisha gari na kukimbilia kanisani. Mwanamke alibaki ndani ya gari. Akachukua tena kioo, akachukua kitambaa, anafanya hivi, anafanya hivi, anatengeneza nywele. Bwana Yesu akaniambia, unaona, ni watu kama huyu wanaokuja mbinguni. Ngoja nikuambie, nyumba tunayoishi malango yamefungwa kila mahali, la kwanza, la pili, haizuii kitu mbinguni. Wanatazama shughuli zote tunazofanya. Ndiyo maana wanajua mke anapomtesa mume na mume anapomtesa mke. Mume, samehe mke wako. Mke, samehe mume wako. Watoto, sameheni wazazi wenu, maana hakuna msamaha ukienda kule. Tunazungumzia nini hapa? Bwana Yesu Kristo alisema nikuambie, muda ni mfupi. Ghafla mambo yakabadilika. Nikaona kijana yuko tayari kwa ndoa. Nilipomuona na suti na tai, nikasema lakini hakuwepo hapa. Akasimama mlangoni akasema ninarudi sasa. Akasema nikisogeza mguu wangu parapanda Italia. Nikaanguka chini, nikazuia mguu wake. Nikasema umenipa ujumbe wa ulimwengu wote. Hata bado sijaondoka hapa. Usirudi sasa, usirudi sasa. Subiri nirudi, nipe muda kidogo. Akija leo atakukuta wapi? Ukumbi wa pombe, kwenye kifua cha mwanamke au mume mwingine? Akasema unataka kujua kwa nini nalia? Nikasema ndio. Akasema mpeleke kwenye kiungio cha mbinguni na duniani. Ni kwamba ukifa hapa unafika kwanza mbinguni. Tukaenda pale. Nikaambiwa tazama kushoto. Nilipotazama kushoto, nikaona kama soko kubwa katika majiji yetu. Watu wanaingia kwenye lango. Namna hiyo wanatembea. Nikasema hawa wanaenda wapi? Kuzimu. Yesu akalia tena. Nikasema wote hawa wanaenda kuzimu. Wadogo, wazee, weupe na weusi. Walikuwa wengi, huoni hata mwisho. Akaniambia sio siku moja wala mwezi mmoja wala mwaka mmoja wala miaka elfu, bali tangu ulimwengu uwepo imekuwa hivyo, wanaenda kuzimu. Tulikaa hapo kwa muda mrefu. Baadaye nikaambiwa niangalie kulia. Nilipoangalia kulia, nikaona mbingu yote inabadilika. Rangi ya mbinguni inabadilika, bluu, kijani, zambarau, nyeupe. Nikasema nini kinatokea? Nikaogopa. Nikasema nini hiki? Nikaona malaika mmoja anatoka pembe moja kwenda nyingine. Watakatifu wanakusanyika. Akasema mtakatifu ameondoka duniani anarudi nyumbani. Nikasema Bwana asifiwe. Au mwanamke. Nikasema ngoja nione mwanamke anavyorudi nyumbani. Tazama mwanaume akatokea. Mwanaume alipotokea, utukufu ulimfuata. Nguo alizovaa sijui amezipata wapi. Sio hapa duniani, sijui wapi. Taji kichwani na alivaa glavu, akaenda langoni. Akaniambia tazama huyu mtu anaenda lango la dhahabu. Anaenda lile lango. Angalia kama lango litamfungukia. Nilikuwa sasa natazama. Huyu mtu alikuwa akisifu akielekea langoni. Mbingu yote iliimba kushukuru Bwana amepata roho moja. Nilikaa masaa 21 mbinguni. Roho Bwana aliyopata, mbingu ilijikusanya kuimba. Ufunuo 4:11.
Thou art worthy, thou art worthy, O Lord, to receive glory, honor, and power. For thou hast created all things, and for thy pleasure they are all were created.
Yule mtu akaenda kwenye lango, lile lango kubwa kama haya mahoteli makubwa, likafunguka tu namna hii. Yule mtu akaingia na lango likajifunga. Nikasema Bwana Yesu, huyu mtu hata hajasema asante. Akasema nitamuona kwenye ibada ya jioni. Wapendwa, akasema angalia Ufunuo 16:15. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Nisikilize, huwezi kwenda uchi mbinguni, lakini ukienda kuzimu unatembea uchi. Niliona Wakristo na wasio Wakristo na Wakristo wazembe wakienda kuzimu, wachungaji, maaskofu, waheshimiwa, wainjilisti, huduma zote tano wakienda kuzimu kwa macho yangu mwenyewe. Nisikilize, umetoa maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, kesho utakuwa umechelewa. Fanya hivyo sasa unaposikia. Akasema jambo la pili lilomfanya nipeleke kuzimu ilikuwa uvaaji wangu wa kidunia. Usisahau la kwanza ilikuwa chuki kwa mume wangu kwa sababu ya mambo asiyoweza kufanya. Sasa ilikuwa uvaaji wa kidunia, nilivyovaa, rangi mdomoni, kuvaa suruali. Hili la pili ambalo lingenipeleka kuzimu, lakini Mungu ashukuriwe kwa rehema zake kwangu, ili nije kukukosoa, ili nawe uache mabaya. Akasema nifanye haraka, maana na muda mfupi. Nikasema nitakufa. Akasema hapana, kuna watu na kutuma kwao, nikishajua umeshawafikia nitakukataza. Nikasema niambie ni watu gani nikutane nao. Akasema hapana, we waambie uwezavyo, kila unayemuona mwambie, waambie kama kichaa, anza tu kusema. Akasema Ufunuo 3:11-12 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya, lile jipya. Akasema jina jipya la Mungu haliwezi kuandikwa kwenye mwili wenye vinyago. Kama unataka, ondoa vinyago mwilini, moyoni mwako na nyumbani kwako. Watu nao kutuma kwao waambie kwamba kuna thawabu kubwa kwa watakaovumilia hata mwisho, watakaovumilia hata mwisho. Waambie wanaotaka kuja mbinguni, kila siku wampe Mungu saa moja la kuabudu. La pili, wamsamehe yeyote aliyewakosea. La tatu, baada ya kupenda wote, wampende kichaa wa mtaani. Akasema kichaa mtaani sio mimi nilifanya hivyo, bali ni dunia. Ana roho hivyo, nataka hiyo roho irudi. Hivyo kama ulikuwa unatema mate ukimuona sasa mpende kwa moyo wako na kumuomba Mungu ampe njia. Waambie wajenge nyumba zao mbinguni, maana hakuna wapangaji hapa. Usipomaliza nyumba yako mbinguni huendi. Bwana akanionyesha mtu aliyemaliza nyumba yake chini ya miezi 6. Nikasema inakuwaje? Mimi nimejenga tangu 79, inakuweje? Bwana akasema ni utoaji. Akasema niliwaambia watu wanipe sehemu ya 10 ya kipato chao, lakini huyu mtu iwe mshahara, iwe nyumba ya kupangisha au anachopata chochote, atanipa 9 na kubaki na 1. Na ndiyo maana ana kasi kubwa katika kujenga nyumba yake. Akaniambia kwamba kuna vitu viwili vinavyofanya ujenge haraka: kutoa kwenye kazi ya Mungu na kuleta watu kwa Yesu. Huyu mtu ameingia kijijini kwake, kwenye familia yake, amewaleta kwa Yesu kwenye miezi hii 6. Nikasema moyoni, Bwana umchukue huyu, maana nyumba yake tayari ni nzuri sana. Duniani tulipo kuna uovu mwingi, huyu mtu akikosea jina lake liondolewe. Nilisema moyoni tu. Bwana Yesu akatafsiri nilichosema moyoni, akasema hapana, kama ataendelea hivi nitamlinda kwa malaika zangu na hataanguka. Waambie wasiotoa zaka kwamba watoe zaka kwanza. Malaki 3:8-9 inawahukumu watoe wasije wakaenda kuzimu. Akasema wachungaji wanapoweka wakfu nyumba za washirika wao duniani wafanye hivyo kwa zile za mbinguni pia, maana kitu kilichowekwa wakfu kinadumu. Wakifanya hivyo ndipo nitawapa neema ya kuingia mbinguni. Wanaoweka wakfu nyumba za duniani hawana za mbinguni. Akasema umejitoa kwa uchungaji wa chuoni, lakini waambie watu wangu najua jeshi langu kwa sare. Akasema waambie wasindikizaji na watenda maovu duniani waniruhusu niwe baba yao. Nataka niwe baba yao wakiniruhusu. Nitakachowafanyia kitakuwa kikubwa kuliko baba yao shetani anachowafanyia. Akasema kama hawaniruhusu niwe baba yao, niwape Ufunuo 13:10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Akasema waambie watendakazi kanisani ambao wameacha huduma sababu ya watoto na waume zao, waambie warudi. Biblia inasema Waebrania 10:38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Akasema ndiyo maana wasichana wanatafuta wanaume leo na waangalia tu, kwa sababu niliowapa waume wameacha kazi yangu, kwa sababu niliwabariki waume. Waambie warudi kwenye kwaya, wahudumu warudi, wavumilie hata mwisho. Kama una wito mkuu ni jambo jingine, sio kwa sababu ya mtoto au mume unaacha kazi niliyokupa. Akaniambia niwaambie waabudu Jumapili kwamba hawataingia mbinguni kabisa, kwa sababu mbinguni sio kwa ajili ya mtu mvivu. Ni kwa sababu ni wavivu ndio maana wanaabudu Jumapili tu. Waambie wao watenda kazi, watafute kanisa zuri la kujiunga. Wakiwa watenda kazi watajua maana ya kuja kanisani siku moja katika wiki kabla ya Jumapili. Akasema unawezaje kunipa siku moja katika wiki na kutumia siku zingine 6? Nani sasa ni Mungu wako? Nani sasa ni Bwana? Akasema nikuambie, Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu akasema nikuambie urudi kwenye nafasi yako. Akasema niwaambie wachelewaji kanisani. Kukosekana ushuhuda kanisani ni sababu ya wachelewaji. Akasema unapotoa tangazo kanisani, malaika wawili wanasimama mimbarini, mmoja hapa mmoja hapa, na wanaandika chochote anachosema mtumishi, wanaandika ili wafanyie kazi kwenye wiki hiyo.
Kama mnakutana kanisani saa 2 asubuhi, saa 4 usiku, mkutano wa wamama, mazoezi ya kwaya, ibada ya jioni, kila kinachopangwa, dakika 15 kabla, Bwana Yesu anasema malaika wanakuwepo. Wanaokuja muda huo wanapewa, ni ujauzito chukua, ni uponyaji, ni ukombozi, wanaanza kugawa. Msipojali muda huo wanaondoka, kwa vile mlitegemewa kuja kanisani kabla ya muda huo. Anasema watakuja tena kwenye baraka za mwisho za ibada. Akasema kuna washirika wengine hawapo kwenye baraka za kwanza na kabla ya baraka za mwisho ameondoka. Akasema ukiangalia shuhuda ni watu fulani tu wanaotoa wenye msimamo. Akasema ndio maana hakuna shuhuda, hakuna baraka, hakuna miujiza. Kwa vile shetani mshtaki wa ndugu, hata kama unataka upewe chochote, atasema we baba ulikuja dakika 5 baadaye, dakika 10 baadaye, baraka zimekwenda. Akasema niwaambie wenye majina yenye uhusiano na ushirikina, mbadili majina yenu. Siwezi kufungua kitabu changu mbinguni, kitabu changu mbinguni na kukuta jina linalohusiana na sanamu.
Ogunze, Igbinogun, Igbinovia.
Hii ndio lugha ya hapa Benin City, Nigeria. Sijui unanisikia ukiwa wapi. Katika maeneo yetu tuna majina yasiyomtukuza Mungu. Kwa kama unajua unayo hayo majina, achana nayo. Bwana amesema nikuambie. Kama unasema ni jina la familia, sio neno, tumia jina lako. Tumia jina lako kama ni John, Maria, Michael, tumia jina lako na achana na hilo la ukoo lisikupeleke kuzimu, maana halitaonekana kwenye kitabu changu. Siku hiyo akaniambia maana ya jina Margaret. Niliitwa Margaret bila kujua maana yake. Akasema jina langu ni siwezi kushindwa. Nikajua kwa sababu hiyo sina haja ya kulibadilisha, niendelee nalo, nitalikuta jina langu mbinguni. Waambie lipstick, kotes, suruali kwa wanawake, mikufu, mapambo, shanga, pete, vito, sketi fupi na mavazi yote ya kidunia waachane nayo, vinginevyo hawataingia hapa. Amesema nikuambie, kama unasema siendi, sio neno. Nina watu wengi tayari wananiabudu. Ukija ni faida yako, usipokuja ni hasara yako. Ni kwa ajili yako, kwa faida yako. Nikasema Bwana, lakini tuliambiwa na ndicho tumekuwa tukifundisha kwamba unaangalia tu moyo na si hii miili. Akasema Akasema nifungue Rumi 12:1. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Akasema ni mwili au moyo? Nikasema mwili. Akasema ni mwili. Kila kiungo chako uhekalu langu na unanibeba. Kwa hiyo nataka kutukuzwa katika mwili wako kama ilivyo moyoni mwako. Yesu. Kama kanisani kwako pameandikwa zima simu wakati wa ibada na ukapokea simu, uko kwenye tatizo. Akasema kwa sababu kila kilichoandikwa kanisani kinatokana na Biblia, na chochote kilichoandikwa kitatimizwa, na kama hakijaandikwa, akasema adhabu yako ni ndogo kuliko kupokea simu wakati unaona Biblia imeandikwa ukutani. Wapendwa, nikamwambia Bwana Yesu Kristo, Bwana, nimepambana sana katika huduma na kanisa langu halikui. Akaniambia popote ulipojishikiza rudi. Rudi kwenye madhabahu niliyokupa kabla ya kuangukia pabaya. Wachungaji, manabii wa uongo hamtawajua, hawajaandikwa kwenye nyuso na hawatasema ni manabii wa uongo. Kwa vile mko kila mahali, wanaita mnajibu, wanaita mnajibu. Kila mchungaji niliyempa huduma ndiye atatoa hesabu ya huduma niliyompa. Hivyo akaniambia kuna watu hawataokoka isipokuwa kupitia kwangu. Akasema wengine wanakaribia kufa, wengine wameshakufa tayari, nenda uwafikie. Bwana sasa akanipa ujumbe kwa kanisa, wale wanaosengenya wachungaji wao. Bwana alisema niwaambie, sio ninyi mliomuita mchungaji, bali ni mimi. Akifanya jambo niachieni mimi, najua jinsi ya kumhukumu, najua jinsi ya kushughulika naye. Mkimsengenya mchungaji wenu mnaniambia hujui unachokifanya, unamlaani mtu na bila kujua. Bwana anajua anachofanya, Bwana anaona. Ameniambia niwaonye. Kama mchungaji anafanya kitu labda ni mwenye dhambi na hupendi, chukua Biblia yako uondoke, kuliko kumhukumu mtumishi wa Mungu. Huna haki ya kuhukumu watumishi wa Mungu. Bwana amesema nikuambie. Bwana pia alinituma kwa watu, waambie wanaonifanyia ngono kwamba nimechoka, sitaki kuendelea na uovu huu. Nikasema, Bwana Yesu, hili ni gumu sana kwangu, nitautoaje ujumbe huu? Uko mbinguni nasi tuko duniani, tunafanyaje ngono na wewe? Akasema nimsikilize jinsi watu wanavyomfanyia ngono duniani.
Mume na mke wanapounganishwa pamoja, iwe kanisani, kimila au mahakamani, kuna tamko linalotolewa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Akasema kwa sababu hii, kila mara mume na mke wanapokuwa pamoja, ninapowaona kitandani na wanaonyeshana upendo, mara tu vita inapoanza ninaondoka. Mnajua ni watu mnaonibeba, nakaa kwenye hekalu lenu, nitaondoka kitandani na kushuka chini na nitawasubiri. Na mara mume na mke wanapomaliza wanachokifanya, nitarudi tena ili nisije nikawaharibu. Hivyo ninyi ni vyombo vyangu. Akasema sasa niambie, mvulana na msichana ambao hawajaunganishwa katika ndoa takatifu, hawajaoana na wanakutana kimwili, na wapo walionibeba, miili yao ni hekalu langu. Kwa vile hakuna tamko lilotolewa kwamba aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, wanapofanya ngono, ina maana wananifanyia ngono mimi. Waambie nimechoka kufanyiwa dhambi. Sijatenda dhambi yoyote tangu ulimwengu uumbwe. Nitaanza kuua, nitaanza kuharibu. Hasasa wale wanaosema wananena kwa lugha, wako kanisani, wamezaliwa mara ya pili. Waambie, wape onyo hili ni zito, maana saa yangu i karibu. Na waondoke kanisani, wanazuia maombi ya kanisa, au waniache wasinifanyie ngono tena. Aliposema hivyo, akasema waambie waume na wake, tendo la ndoa ni zawadi niliyowapa, ni kifungo cha ndoa. Kama halipo, hakuna ndoa hapo. Wasiache kukutana kimwili, wasikataane. Pia linaleta umoja, linaleta upendo. Ninakuwa katikati yao, kisha naweza kusema nao. Pale wanapopishana na wasome Biblia yao. Mume asimwambie mkewe hapana, na mke asiseme hapana kwa mumewe. Bwana amesema nikuambie hili. Wapendwa wangu, mmesikia hili. Waasherati, mmesikia pia upande wenu kwamba Bwana anasema amechoka. Mumwache na kuacha kutenda dhambi na yeye.